Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Unaambiwa Diamond anapiganiwa na wanawake kweli kweli. Ndio maana juzi kati watu ambao wengine hawakuweza kuelewa Diamond alikuwa anamaanisha nini baada ya kusema kwamba hivi nyie wanawake ningekuwa hivi mngenipenda? Ningekuwa kwenye muonekano huu, maisha ya hivi ya kawaida mngenipenda? Wenyewe wanawake ambao mnajifanya mnanipenda kuliko anavyonipenda Tiffah, kuliko anavyonipenda Mama Dangote, mngenipenda? Sasa naambiwa sasa hivi ni vita ya majimaji, vita ya tatu ya dunia kati ya ZUCHU pamoja na AALIYAH. Bwana ZUCHU, nimetoka kuletea habari kwamba ZUCHU bana siku ya jana aliweza kuposti picha akiwa na DIAMOND na watu wakaamini kwamba huenda wamefunga ndoa, wengine wakasema kwamba ndoa tayari, na Juma Lokole amesema kwamba hatua ya kwanza imeshakamilika, si hatua ya kwanza ya ndoa imeshakamilika. Maanake DIAMOND pamoja na ZUCHU hatua ya kwanza imekamilika, mambo yamekuwa fresh kabisa. Sasa AALIYAH aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi siku hizi haonekani. AALIYAH unaambiwa kule yeye kwenye WhatsApp yake status naye akabidi aweke naye pia akijitangaza yeye ni mke wa DIAMOND Platnumz. Kwa maana yake AALIYAH pamoja na ZUCHU wanampigania mwanaume mmoja ambaye ni Nasibu. Yote hii jamani ni pesa. Huenda pia mwamba pia kwenye mahaba ni fundi, ndio maana wanampigania sana. Wanawake wanampigania Nasibu Abdul Juma Isaac. Mambo ni moto, mambo ni hatari sana. Ukiwa na pesa bana, haya yote yanawezekana. Kupiganiwa na wanawake zaidi ya 10, 100, 40, 50, 500, 6,000 inawezekana, kwa sababu unajua pale wewe mshikaji, nikiwa na shida ya milioni naipata, nikiwa na shida ya 900,000 napata, nikiwa na shida ya milioni 10 napata. Kwa hiyo ndio maana ZUCHU anapambana kadri ya uwezo wake wote ili aweze kumpata huyu binti. Huyu mwanaume ambaye ni Nasibu Abdul Juma. Lakini pia vile vile kina AALIYAH wanapambana kadri ya uwezo wake wote ili aweze kumpata Nasibu. Na za ndani kabisa kipindi cha nyuma, japokuwa wanasema kwamba ile mimba aliyokuwa imebebeshwa AALIYAH iliweza kuharibika, lakini wengine wanasema kwamba hapana, haikuharibika, bado ipo, yuko fresh kabisa. Ndio maana ameacha kazi ili iweze kulea mimba yake, vitu kama hivyo. Mambo ni mengi sana yanaongelewa, lakini sasa hivi kilichopo ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya ZUCHU kuwa ameposti hizo picha hapa kwa Kalima Story, amekuja kuposti AALIYAH, yeye aliweza kuposti kwenye page yake ya Instagram, kwenye Insta story, akionyesha akiposti picha afa akasema kwamba mke ya Nasibu Abdul, akiweka emoji ya love love kwamba yeye ndo mke wa Nasibu Abdul. Na Nasibu Abdul ni nani? Ndo DIAMOND Platnumz. Baada ya kumuona tu ZUCHU ameposti ile picha kwenye page yake ya Instagram, yeye pia akasema kwamba okay, kumbe ni hivyo tu, acha na mimi ni posti kwenye page yake, kwenye WhatsApp yake akaposti na kujiita mke ya Nasibu Abdul, akaweka emoji ya love na malove love ya kutosha. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Huyu hapa Kalima Story akaja akasema kwamba kumekucha, kumekucha jamani, kumekucha na makucha yake. Anaripoti live kutoka Ukraine. Kumekucha kwenye WhatsApp status ya AALIYAH jana usiku baada ya ZUCHU kuposti zile picha na bebi wake. Nasikia dada akagoma kuachwa, anaamini kuwa yeye ndo mke halali ya Nasibu Abdul. Kazi ipo jamani, kazi ipo. Tuendelee kuwa watazamaji tu tuone na hii vita inaishia wapi. AALIYAH amegoma kuachwa na anaendelea kuamini kwamba yeye ndo mke wa Nasibu Abdul. Kwa hiyo manake mambo ni mengi kweli kweli. Ndio maana DIAMOND anakuambia angekuwa hana pesa mngekuwa mnamgombania jamani. Mbona sisi tupo wanaume wengi sana lakini mnamng'ang'ania tu DIAMOND kwa sababu ana pesa. Kwa hiyo angekuwa hana pesa mwamba angekuwa na maisha magumu, angekuwa na maisha ya kawaida, basi hakuna mwanamke angekuwa anampigania DIAMOND au anapoteza muda wake kuanza kulialia eti kwa sababu ya DIAMOND. Pesa yote ndio nafanya nyie mnakuwa mnampigania. ZUCHU anajitahidi kadri ya uwezo wake wote. Kwa hiyo hapo kinachofuata sasa ni kuanza kurogana tu. Inafikiaga hatua wanawake wa hivi wakisha kutaka sana wanaamua kwenda kwa waganga, sio kama sasa bora tukose tu wote. Bora mkimuua msanii wetu jamani, hii itakuwa ni vita nyingine tena. Tunawaambia tu nyie pambaneni kadri mwezavyo, lakini sio kumuua msanii wetu mkisema kwamba oh, mimi bana nataka nimpoteze DIAMOND, na mimi bana tukoswe kama ZUCHU, na mimi nikoswe au AALIYAH naye akoswe, kitu ambacho sisi kiukweli tutaumia sana kama wapenzi wafuatiliaji wa mziki mzuri kutoka kwa wasanii wetu wa Tanzania. Nyie pambaneni kadri mnavyoweza, mkishindwa wote mnamwacha Nasibu, atatafuta mwanamke mwingine.
Na kipindi cha nyuma AALIYAH pamoja na ZUCHU walikuwa ni marafiki na walikuwa wanaishi sehemu moja, lakini walikuja wakaacha kupatana tena baada ya kugundulika ZUCHU pia anatoka na Mondi. Sasa hapo sijui ni nini, kwa sababu AALIYAH ndo kaanza kitambo sana, kipindi bado kina Tanasha wapo hivyo, ilikuwa inasikika kwamba tetesi kwamba AALIYAH na Mondi wana mahusiano. Wameenda AALIYAH na ZUCHU kanaishi sehemu moja. Sasa huenda ZUCHU hapa ndo alimapproach DIAMOND au DIAMOND mwenyewe ndo alimtaka, alafu ZUCHU akasema kwamba huenda Mondi alitaka tu ile zile show time ampige show alafu aachane naye apite kushoto. Lakini sasa baada ya kuwa ZUCHU ametumika, ameona akaona kwamba sasa ndio nafasi pekee ya kumng'ang'ania huyu mwanaume, liwe jua iwe mvua, paka na kufa naye huyu mwanaume. Kwa ZUCHU akajitahidi akapambana kadri ya uwezo wake wote, hadi leo hii wapo wote, kaishinda vita. Lakini AALIYAH hataki kukubali kwamba yeye tayari ameshaachwa, kwamba ameshapigwa chini, au huenda DIAMOND huwa anaenda mara moja moja, huwezi jua. Huwezi jua. Unajua sometimes unaweza kuwa unasema kwamba oh, mara si nini ameshaachwa, kumbe hapana, bado wapo wote. Sisi tukasema kwamba AALIYAH ameshaachwa, lakini kwenye maruti yake huko anakoenda wakawa wanaendaga pamoja, wanakutana kule kisirisiri, maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo mimi sitaki kuamini kwamba AALIYAH ameshaachwa. Kwa nini ajiamini kiasi hiko? Kwa nini apambane aendelee kuonyesha yeye bado yupo na Nasibu? Kama kweli wameshaachana basi tungekuwa tumesha hana tena ile kujipendekeza na kuanza kujipostisha akisema kwamba yeye ni mke ya Nasibu Abdul Juma Isaac. Kwa hiyo huenda kile kinachoongelewa kipo hivyo. Tuendelee kuvua na subira, tuendelee kuwa na tusubirie tuone haya mambo yanaishia wapi. Wanasema kwamba mimi nampendaga sana huyu dada, lakini yani AALIYAH anampenda sana kuliko hata huyo ZUCHU wenu ambaye mnamuongelea. Wanasema kwamba nakapenda sana kadada, kako poa mno. Wanasema kwamba mbona hatukuoni tena Wasafi dada yetu, hatumuoni tena jamani. Wasafi wameshamfukuza sijui au ameamua kuacha kazi, hatujui mimi na wewe shida ni iko wapi. Lakini AALIYAH ni mrembo kweli kweli kama watu wanavyosema. Wanasema kwamba kiukweli ka AALIYAH ni kalembo sana, kanavutia hadi sio poa, yani kanapendeza hadi kanaboa. Wasema AALIYAH ndo mwanamke wa kuolewa na Mondi, maana ni pisi ambayo inaendana na Mondi kabisa. Lakini huyu ZUCHU kiukweli kwa upande wangu mimi sikubali kabisa. ZUCHU hapana, hapana tena. Wasema kwamba wanamgombania Mondi kwa sababu pesa anayo. Asingekuwa na pesa tusingeona hizi mbambamba, hizi show off. Kwa sababu Mondi ana kila kitu, ndio maana wanapambana kila kukicha ili waweze kumpata Mondi. Lakini Mondi ndo hivyo sasa. Sasa hivi ameshamua na yeye kuvunga kama hajui kinachoendelea. Yupo na ZUCHU jamani, hajavunga, yupo na ZUCHU jamani. Bwana, hizi ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani wewe comment yako kupitia subscribe. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo leo. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly, tukutane kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.